Ni Februari 10 mwaka 2015, Jumanne wa Tanzania. Tuongee magazeti. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja basi nianze na gazeti la Mwananchi. CCM haitaki mgombea wa kusafisha kwa dodoki, amesema Nape Nnauye, ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Katibu wa itikadi na uenezi wa chama cha CCM Nape Nnauye amesema chama hicho hakitampitisha mgombea urais asiye na sifa na kuhangaika kumsafisha kwa dodoki ili atakate. Ukurasa wa kwanza, wanawake vinara wa usafiri wa bodaboda ni habari ambayo inaandikwa ukurasa wa 25 gazeti Mwananchi. Wabunge waweka kambi majimboni ni ukurasa wa 3. Habari hii inasema baada ya kumalizika kwa mkutano wa 18 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Jumamosi iliyopita, wabunge wengi wamekimbilia kwenye majimbo yao, hatua inayohusishwa na homa ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Polisi na wafugaji wapambana Siha. Polisi jana walazimika kutumia mabomu ya machozi kukabiliana na kundi la wafugaji wa Kimasai waliotaka kuvamia kituo cha polisi Sanya Juu wilayani Siha kwa lengo la kuwatoa wenzao. Daftari la wapiga kura kuanza Njombe Februari 16. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Damian Lubuva amesema uandikishaji wa daftari la wapiga kura kwa kutumia mashine ya BVR utaanza mkoa wa Njombe Februari 16 mwaka huu. Watanzania 99 wanamiliki shilingi bilioni 193 Uswizi. Ripoti iliyotolewa na timu ya wanahabari wa kimataifa wanaoandika habari za uchunguzi ICIJ imesema Watanzania 99 wanamiliki dola za Marekani 144 sawa na shilingi bilioni 193 kwenye akaunti ya benki nchini Uswizi. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania, ziara Nape ni habari ya fichua, asema urais CCM ni mgumu, wanachama wachanga ni ndoto kuteuliwa kugombea urais 2015. Mgombea atakayeteuliwa lazima awe na historia ndani ya chama, ni sharti apitie hatua 6 za mchujo. Ratiba ya uteuzi wa wagombea huenda ikasogezwa mbele. Hayo amesema Nape Nnauye, katibu wa uenezi wa CCM. Mbowe naye asema Chadema haitaibiwa kura, azindua kikosi maalum cha vijana 4,000. Mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema chama chake hakipo tayari kuibiwa kura katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Ukurasa wa pili gazeti la Mtanzania, urais ndani ya CCM ni mgumu 2015 ni habari ambayo imeandikwa kiurefu takribani ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Ukurasa wa 4, Nape asema tumemmaliza Maalim Seif. Katibu wa NEC itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye amesema kitendo cha chama cha wananchi CUF kukubali kuunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar kiliashiria chama hicho na katibu mkuu wake Maalim Seif Sharif Hamad kukubali kufa kisiasa visiwani humo. Ukurasa wa 5 gazeti Mtanzania, wananchi wavamia kituo cha polisi huko Siha na kamanda Shilogile atoa ushahidi kesi ya Ponda. Benki ya NMB yakabidhi madawati 100. Ukurasa wa 7, ajuza auawa kwa imani za kishirikina Moshi, na wanawake 2,000 kupima saratani ya matiti mkoani Dodoma. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Gazeti Raia Tanzania, timu ya Lowassa sasa kwa Nyerere, habari inapatikana ukurasa wa 4. Wakati wa Tanzania wengi wanaamini kuwa mbio za kusaka urais zinazofanywa na mbunge wa Monduli Edward Lowassa zingepitia wakati mgumu kama baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere angekuwa hai. Mbunge wa Mbinga Magharibi Kapteni John Komba haamini hivyo. Habari nyingine anasema tatizo ni ofisi kuu sakata la Escrow, ukurasa wa 4 pia inaandikwa habari hii. Kuzuiwa kujadiliwa bungeni kwa taarifa ya taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa TAKUKURU kudaiwa kuwa ni maagizo ya maelekezo kutoka moja ya ofisi kuu nchini. Akizungumza na Raia Tanzania akiwa Uvinza mkoani Kigoma, mbunge wa Kigoma Kusini David Kafulila NCCR Mageuzi alisema majina yaliyomo kwenye taarifa hiyo yaliwekwa hadharani yatazua mtafaruku nchini. RPC atoa ushahidi kesi ya Sheikh Ponda ni ukurasa wa 3 gazeti la Raia Tanzania. Serikali yatakiwa kufanya uamuzi mgumu ni habari nyingine inaandikwa ukurasa wa 3. Wadau wa utalii nchini wametaka serikali kufanya uamuzi mgumu dhidi ya hatua ya serikali ya Kenya kuzuia magari ya Tanzania kuingia viwanja vya ndege na kwenye vivutio vya kitalii nchini humo. Habari nyingine inasema Lukuvi aonya wamiliki wa ardhi na mfumuko wa bei wapungua. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imesema mfumuko wa bei umepungua Januari na kufikia asilimia 4.0 kutoka asilimia 4.8 ya Disemba mwaka jana. Tuzo za PES kutolewa Machi 6 mwaka huu. Hilo ni habari, hilo ni gazeti la Raia Tanzania. Gazeti la Habari Leo, daftari la wapiga kura sasa rasmi wiki ijayo, kazi kuanza Mtwara, Lindi, Ruvuma na Njombe, Dar na Zanzibar kufunga pazia la nchi nzima Aprili 29. Moto waunguza tena sekondari kwa Lukuvi. Bweni la wanafunzi wa shule ya sekondari ya Idodi wilayani Iringa mkoani Iringa limeteketea kwa moto na kusababisha hasara mamilioni ya shilingi, ikiwa ni miaka 6 tu tangu bweni hilo liungue na kusababisha hasara kubwa na vifo vya wanafunzi 13. Mafuta yashusha mfumuko wa bei, unafuu waanza kuonekana katika vyakula. Ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo, daftari la wapiga kura ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza na ukurasa wa tatu, video yatumika ushahidi kesi ya Sheikh Ponda. Upande wa mashtaka, kesi inayomkabili kiongozi wa jumuiya ya taasisi za Kiislamu nchini Sheikh Ponda Issa Ponda umewasilisha ushahidi muhimu wa mkanda wa video unaodaiwa kuonyesha uhalisia wa tukio zima la kesi yake inayomkabili ya kutoa maneno ya uchochezi. Kiongozi wa Wasabato avutiwa na Tanzania ni habari nyingine ukurasa 3 na ukurasa wa 4. Mwenyekiti Alat aeleza kiini cha migogoro yenye mauaji na mahakama ya rufaa yaanza vikao huko Arusha. JK atoa pole kwa ndugu walioteketea kwa moto na mtuhumiwa sakata la escrow kizimbani leo. Hilo ni Habari Leo. Nalikamata Jambo Leo, Zitto Kabwe asubiriwa kwa hamu, wapambo wasema shupavu, mchapakazi na makini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Tanzania kimesema kinamsubiri kwa hamu kubwa mno mbunge wa Kigoma Kaskazini Kabwe Zitto kujiunga na chama hicho mara baada ya shauri lake kumalizika mahakamani.